Milka, tukianza na wewe, wakati wa likizo ilikuwaje ukaamua kufanya jambo hili na sio lingine kama wazazi wengine, ndio Jesse akafikia na talanta hii yake?
Kwanza kabisa nakushukuru sana kwa kutupa fursa hii kuweza kuja kuzungumza nawe na kujibu swali lako. Labda nilimhusisha Jesse, sikuamua kwa niaba yake. Tuliketi tukazungumza, na pia nikaweza kuona yale ambayo anapenda kufanya, na hivyo basi ndio tukaamua atafanya nini wakati upi. Hatupuuzi masomo, masomo ni muhimu, lakini cha muhimu ni pia kumwezesha mtoto kufanya ambacho anapenda. Kwa hiyo ilikuwa agreement, ilikuwa tulijadiliana na hivyo basi
Na alikuwa na miaka mingapi wakati wa kwanza ulipoamua kuwa likizo hii tutafanya mambo tofauti?
Alikuwa mchanga sana, alikuwa primary school. Kwa hiyo ilikuwa labda akiwa miaka 12, so ilikuwa kitambo kidogo, ni jambo ambalo tumelikuza tukiendelea. Kwa hiyo alikuwa mchanga.
Kwa hivyo ni jambo gani la kwanza mlilofanya wakati huo?
Siwezi kumbuka kabisa, lakini najua kile ambacho najua ni kwamba tulivutana kidogo, kwa sababu ilikuwa nashindwa ni masomo ama ni mziki. Kwa hiyo tulizungumza, tukasema kama unapenda kufanya music, nitakusupport, lakini masomo pia lazima utie bidii. Kwa hiyo tulizungumza, tuliketi na tukasema hivi ndivyo mambo yalivyo, na tukachukulia steps ambazo sasa zimemfikisha mahali alipo.
Jesse, hujambo?
Sijambo.
Wakati ambapo ulikuwa unaenda likizo, ni mambo gani wewe ulikuwa unatarajia na mam hapa alikuwa expectations zake zilikuwa tofauti, sio? Ulikuwa na matarajio gani? Ulikuwa unataka ufanye nini wakati wa likizo?
Labda kwenda music school sana sana, which nilienda shuleni, so yeah, kwenda to music school sikuwa na matarajio kubwa, but yeah.
So ulikuwa unafanya hivyo kila likizo?
Naam.
Kwa hivyo unaweza kucheza gitaa peke yake ama kuna ala zingine za muziki ambazo unacheza?
Drums kiasi kiasi, piano, na DJ.
Hebu tuchezee kidogo wimbo mmoja unaupenda, utuambie ni wimbo gani ndio tukisikiza tusikie hiyo midundo tunaijua.
Sasa inaitwa Rosella. Yeah.
Hey, Jesse, umesema huu wimbo unaitwa Rosella. Ni wako mwenyewe umeutunga ama?
Rosella. La, ni ya Heart the Band.
Sawa sawa. Milka, wakati huo ulikuwa unaona kama kutakuwa na manufaa ya kumwezesha mtoto wako kufanya mambo ambayo yanamfurahisha wakati wa likizo?
Yes. Kusema ukweli ndio na la. Nilikuwa nimeona wengi ambao labda walikuwa nasema nilianza kucheza mziki nikiwa mdogo, nilianza kufanya sanaa fulani nikiwa mdogo, lakini sikuiona directly ikiwa ina impact ama kama itakuwa inamfaa. Kwa hiyo nilikuwa 50-50, right? Lakini nilipomwacha aendelee kufanya ambavyo anafanya sasa, nikaanza kuona ala, then nikaanza ku open up my eyes, nikasema well, wacha nimuendeleze ama nimsupport, alafu labda tutaona vile mambo yatakavyokuwa. Yeah.
Na wakati wa likizo mara nyingi utapata kina babu na kina bibi huwa wanangojea sana wajukuu waje ushago. Hakukuwa na mvutano kutoka kwa upande huo?
Labda niseme kuwa babu yake kwanza ndiye ali realize kuwa Jesse ana talent, na kwa hivyo sikuwa na shida ya kukosa kumpeleka kuwa visit ama kuwa nao na yeye kuwa na mimi ili aweze kujiendeleza na yale ambayo anafanya. Kwa hiyo lakini kama unavyosema, wazazi wengi labda wanaona Afadhali ende ushago kama vile ulisema, afadhali ende ushago akakae na babu na nyanya, ajue mambo ya ushago, akuwe a bit hard. Kwa hivyo mimi I think we were lucky, tulikuwa tuna bahati kwa sababu ilianza na babu yake, alafu tukaweza kuendelea kujenga, lakini nakubali kuwa wazazi wengi labda wana prefer ama wanasema afadhali ende nyumbani ushago, akirudi baada ya likizo shule ita handle hayo mambo.
Na wengine wanaona kuwa hiyo ndio rahisi kufanya kwa sababu hawajui mtoto atafanya nini wakati wa likizo, lakini kuna mambo mengine ambayo wewe unafanya ambayo yana wasaidia wazazi kujua mahali pa kuwapeleka watoto wao wakati wa likizo.
Kweli kabisa. Zaidi ya kuwa mamake Jesse, kuna mambo pia ambayo nafanya na vijana wengine, na mimi ni life coach, youth life coach, na hii ina maana ya kuwa ninawachukua young people katika likizo, halafu tuna go through particular activities, na hizo activities ni activities ambazo zinakuza talanta, ni activities ambazo zinawafanya, kwa sababu wana energy, ni activities pia ambazo zinawafanya wawe na wakati mzuri. Unajua mtoto lazima apewe nafasi ya kuweza ku grow in a fun environment, na kwa hivyo ambavyo tunafanya hii likizo na ambavyo tumefanya hata before ni kuwaleta watoto wa shule za misingi na pia shule za upili na kuwapa kama 5 to 7 days ambazo wako na mimi na kikundi changu, na katika hizo 5 to 7 days kuna mambo ambayo tuna take through, na inakuwa more interesting kwa sababu tuna kijitabu ambacho kila ambaye anahusikana na huu mpangilio anaweza kujaziwa. So ukifanya a particular activity inawekwa pale, umefanya vizuri, sehemu za kuimprove na mambo kama yale. Sasa mtoto akienda na kile kitabu nyumbani anasikia ni kama anafurahi kwa sababu ni kama si cheti, si kiti cheti, ni kitabu. Actually we call it a youth life skills program logbook. So kile ambacho anafanya kinaandikwa pale, alafu ni kitu ambacho anaangalia, anakitazama, anasema nilikifanya na nikapewa wino ukawekwa pale kuwa nimetimiza. Kwa hivyo it's exciting and sio only kuwa ati wanafurahia, lakini ni inafanywa na professionals, so inaweza kuonyesha ambavyo mtoto amefanya.
Na ukisema kuwa kuna watoto ambao ni wa kiwango cha shule ya msingi na kuna wale wa shule za upili, hizi activities ambazo mnafanya huwa ziko na umri, viwango vya umri ambavyo unasema kuna activities fulani haziwezi kufanywa na wengine, lakini wengine wanaweza kufanya
Exactly, ni kweli kabisa. Kuna activities ambazo kwanza zinaweza fanywa na wote, some of the fun activities zinaweza fanywa na wote, lakini kuna yale mambo ambayo tunataka kila kikundi kiweze kuchukua kutokana na hivi vikao ambavyo tunavyo, na most of the time tunafanya out of Nairobi so that tunawachukua pia wanapata fursa ya kutembea. Kwa hivyo ndio, ni kweli kuna specific activities ambazo zinapewa specific groups, na pia usisahau kuna vijana na wasichana. Kwa hiyo pia hatufanyi ati activities tufanye tu wafurahi, hapana, tuna make sure that kila kikundi kinashughulikiwa vilivyo.
pamoja. Naam. Na ukisema kuwa kuna activities tofauti, wengi watadhania kuwa activities ambazo zinafanywa katika shughuli kama zako ni zile za nje.
Yes.
Kuna zingine ambazo zinaweza kufanywa ndani ya nyumba.
Kweli kabisa. Kuna katika hizi activities ambazo nimegusia, sio zote ni za nje, zingine zinaweza kufanyiwa kwa nyumba because sio kwenda kucheza nje kupata uchafu. Kuna pia zile activities ambazo zinafanywa ndani ambazo zinahusikana na kufikiria kidogo, so tunawapa nafasi pia ya not so much yale ambayo wanafanya shule, not so much theory, but kitu ambacho kinakufanya kufikiria. For example, kuweka pieces together, lazima na kama unataka kutoa pattern fulani lazima itakupa changamoto kidogo. I think that's a challenge. Inakupa changamoto kidogo, na pia hatuachi wanafanya peke yao kwa sababu wako wengi wanafanya kama kikundi. Now that helps wakati mtoto anakuwa kuweza kufanya kazi na wengine, kuweza kurelate na wengine. So it's very holistic, sio kumlenga tu mtoto ati akiwa peke yake. It also encourages working together as a team.
Naam.